Nilipofika, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nilipata nafasi nikatua Kiwengo. Nilichojifunza, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ni jambo zuri ambalo hao wananchi wa kaskazini wakirasimisha ardhi watajenga uchumi mkubwa. Nimewakuta watalii hawataki kukaa kwenye mahoteli makubwa, wanakaa kwenye lodges, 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 lodges ndogo ndogo zilizojengwa na wananchi wenyewe. Sasa ndugu yangu mwana kaskazini, kama Mkurabita akikurasimishia ardhi, una uwezo wa kupata mtaji, kwa nini usijenge hivyo viloji ambavyo wazungu wengine hawataki kufikia kwenye mahoteli makubwa? Maanake kule Ulaya mahoteli makubwa ndio mahali pao pa kuishi kila siku. Wakifika huko wanataka kuona utamaduni wa huku na mambo mengine tofauti. Wewe aka mwenzangu, ulisharasimisha ardhi yako, umeshajenga nawe kiloji chako, unakunja mshiko tu, maisha yanafanya nini? Yanaendelea. Lakini vile vile tunapofanya huu urasimishaji tunasaidia kuongeza mapato ya serikali. Tumesema hapa tunahitaji maji, tunahitaji vituo vya afya, tunahitaji hospitali, tunahitaji zahanati. Halafu mfumo wa kuchangia hayo hautakuwa ni wewe, atakuwa ni yule mlaji, kama maelezo yalivyotolewa na katibu mkuu wa wizara. Jambo jingine hapa, wakati wanazungumza mashuhuda wa Mkurabita, wametuambia baada ya urasimishaji na faida walioipata kwenye urasimishaji.
Kwa mfano mimi kwa upande wangu nilikuwa nikihitaji kurasimisha biashara yangu nilihitajika nitoke hapa niende mjini, lakini uwepo wa hichi kituo kwa sasa kimenirahisishia mimi, badala ya kwenda mjini mimi nakuja hapa hapa moja kwa moja, na nashukuru Mungu anatoa huduma vizuri. Cha pili, hichi kituo kimenisaidia kuweza kupata usalama wa biashara yangu. Cha tatu, vile vile uwepo wa kituo hichi kimenisaidia mimi kuweza kupata mikopo katika mabenki mbalimbali.
Sasa kubwa hapa ndugu zangu, kama ambavyo tumewasikia wale waliotoa ushuhuda, jinsi ambavyo urasimishaji umemsaidia, jinsi ambavyo anaweza kupata mtaji, jinsi ambavyo hahangaiki kutumia muda mwingi kwenda mjini na wapi, shughuli zake zote zinaishia hapa. Hiyo ndiyo lengo la serikali zetu zote mbili. Lengo ni kumfanya Mtanzania, kumfanya Mzanzibari anapofanya shughuli zake za kiuchumi, basi asifanye huku ana wasiwasi, asifanye huku anasema muda wangu unapotea. Afanye akiwa anajua ninakwenda pale, nafanya shughuli, namaliza, ninarudi, naendelea na majukumu mengine.
Kazi.